Lakini ku withdraw, unaona application ilivyosema huku chini kuna icon nne. Sasa ku withdraw utabonyeza icon huku chini ya mwisho kabisa iliyochorwa kama ni kamwili yaka kakichwa. Ukibonya hapo utaona imekuonyesha hapo kuna imeandikwa kuna withdraw, kuna order record. Sasa wewe utabonyeza hiyo iliyoandikwa withdraw. Ukibonyeza hapo withdraw, unaona imekuandikia the account within 24 hours, minimum amount ni 5,000, the withdraw fee asilimia hizo na nini nini. Sasa hapo kama ni mpya kabisa, ina maana haita, kama mimi nilishafanya withdraw, ndio maana unaona imesha save account yangu kwamba nina withdraw kwa kutumia M-Pesa na namba yangu hiyo. Sasa kama ni wewe itakuletea kama jumlisha hapo, utabonya kwenye kaalama kajumlisha, then hapo full name utaandika jina lako la M-Pesa ambalo ndio hiyo namba linalosoma lote, majina matatu utaandika hapo. Kwa mfano kama mimi ni Dickson, nitaandika hapo Dickson David, alafu then itakuja option hapo ya kuweka namba, ambapo namba unaona kama hapo chini kabisa kuna alama kama ya star, utabonyeza alafu utaweka namba. Utaanza na kuweka +255, alafu then unamalizia na namba kama ni 757977304. Alafu baada ya hapo una submit. Ukibonya kwenye kusubmit, manake itakuja itasave hizi details zako. Kama kwangu mimi inavyotokea hizo hapo ilivyoandika M-Pesa imeweka hapo, ndio hapo imesave. Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa ndio unakuja sasa ku withdraw. Unaona hapo juu imeandika min 5,000, ina maana minimum withdraw ni 5,000. Una click hapo hapo kwenye hiyo iliyoandikwa min 5,000. Ukiklik hapo unaona itakwambia uweke kiasi, ndio utaandika hapo 5,000. Inakuwa tayari hapo nimeshaandika. Then nikibonya kwenye button ya withdraw hapa, moja kwa moja itaload, itakuwa tayari imesharuhusu kufanya hizo withdraw. Kwa kama hapo mimi tayari nimeshafanya withdraw, ina maana baada ya akaunti yako utasubiri masaa 24, hela yako itakuwa imeshatoka kwenye akaunti. Baada ya hapo utareceive kwenye, kama ni kwenye M-Pesa yako, basi utapokea. Na hapo ukibonya order records utaona ni kwenye withdraw record, itakuonyesha records zako ulizozifanyia miamala za ku withdraw hapo. Nafikiri nimeeleweka.